Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo na wasabahi ya mjambo. Ni matumaini yangu kwamba weekend yenu ipo salama. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo imeweza kujiri katika taifa la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Bwana William Samoei Ruto anazidi kuwapea Wakenya wakati mgumu kufikiria iwapo yeye ni rais wa taifa la Kenya ama yeye ni mtalii, kwa sababu wakati ambapo anakuwa hapa nchini ni mchache kuliko ule wakati ambao yeye yupo kwenye ndege kusafiri kuelekea mataifa mengine. Take an example. This week on Thursday, Bwana William Samoei Ruto aliweza kurejea kutoka upande wa India. Baada ya kuelekea Dubai, akakaa Dubai siku karibu 5 hivi, akaelekea India, akakaa kule siku 3, ndiposa sasa akaweza kurejea katika taifa la Kenya. Siku moja peke yake amekaa nchini Kenya, tena ametoka ameenda Dubai. Sasa Wakenya wanauliza, William Samoei Ruto ni rais wa taifa la Kenya? Na hili sasa, swali hili limeweza kutoka katika ngome yake ya Rift Valley, mahala ambapo William Samoei Ruto ni jogoo wa maeneo yale. Na yule ambaye sasa hivi anamuuliza William Samoei Ruto kama yeye ni rais wa taifa la Kenya ni none other than Alfred Keter. Unajua, ukitaka kujua kwamba uongozi wako ni bora kwa wananchi, anza kwanza kupata recommendation kutoka nyumbani kwako. Sasa kama nyumbani kwako yenyewe inakukataa, what do you expect from other people, from other Kenyans? Alfred Keter, unajua siku za hivi karibuni amekuwa akiongoza vugu vugu la kumkataa William Samoei Ruto katika Rift Valley kwa kile ambacho anasema kwamba Bwana Ruto hajaweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni. Ahadi kama vile kupunguza gharama ya maisha, ahadi kama vile kuweza kuwapea vijana ajira, ahadi kama vile kuweza kuhakikisha kwamba mama mboga wanapata ajira, ahadi kama vile atakuja kupeana masomo ya bure, kitu ambacho Bwana William Samoei Ruto hajaweza kukifanya. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa hivi Alfred Keter anauliza maswali baada ya Bwana William Samoei Ruto kutoka hapa nchini. Katika swali ambalo Alfred Keter ameweza kuuliza ni baada ya William Samoei Ruto kuelekea upande wa Dubai, habari hizo ambazo ziliweza kutolewa kwamba breaking news, President William Samoei Ruto leaves the country for Djibouti for IGAD meeting. Yaani Ruto akaondoka hapa nchini akaelekea IGAD kuweza kufanya mkutano. Sasa Alfred Keter ambaye alikuwa ni mbunge wa Nandi Hills akaja akauliza hivi ama akatuambia hivi, President William Samoei Ruto, breaking news, President William Samoei Ruto ends his 2-day visit to Kenya. Yani in short, Bwana Alfred Keter anatuambia vipi? Bwana Ruto ameweza kumaliza ziara yake ambayo alikuwa anafanya katika taifa la Kenya. Yani in short, yeye si rais wa hapa nchini, yeye ni rais wa kutembea, na aliweza kukuja hapa nchini baada ya kuweza kumaliza ziara yake, na ameweza kukaa two days hapa hivi na ameondoka. Sasa ndio Alfred Keter anatuambia kwamba Bwana Ruto alikuja kutembelea taifa la Kenya, abadilishe manguo, aweze kuona jinsi ambavyo kama ule uswodi ameweza kunyang'anywa kutoka kule bungeni, yani kutoka kule State House. Amefika hata sijui kama nguo zake zimeoshwa zimekauka. Amefika hata sijui iwapo kitu ambacho kinaitwa ndege huwa inafanyiwa service. Kwa sababu mtazamaji wangu, mtu aweza akafika Thursday usiku alafu Ijumamosi aondoke. Meaning there is something which is going on here. Sasa mpaka mkutano wenye hauna maana, ametoka hapa nchini ameelekea upande wa wapi? Ameelekea upande wa Djibouti, eti kwenda kuzungumzia maswala na insecurity, kipindi ambapo hapa nchini security hamna. Waende kuzungumzia mambo na climate change. Sasa climate change itakuja kusaidia Wakenya kivipi, kipindi ambapo Wakenya wanataka majibu ya haraka? Majibu ya haraka kama vile mbona kazi hamna kwa vijana? Majibu ya haraka kama vile mbona Wakenya wanatozwa ushuru mwingi, ushuru ambao hawaoni kama unafanya kazi.
Wakenya wanataka majibu ya haraka. Mbona William Samoei Ruto na utawala wake wanazidi kuunda vyeo, na ili hali kipindi cha kampeni alikuwa anapiga ubatu na kuweza kupinga BBI hapa nchini? Hilo ndilo swali ambalo watu wanauliza, na hilo ndilo swali ambalo Alfred Keter anauliza. Bwana Alfred Keter vile vile akaweza kumuuliza William Samoei Ruto katika chapisho fulani ambalo liliweza kuchapishwa hapa, na inaonekana Alfred Keter atakuja kumnyang'anya ukingpin Bwana William Samoei Ruto upande wa Rift Valley ifikapo 2027. Sikufichi. Kuna chapisho fulani ambalo liliweza kutolewa hapa hivi kwamba Ruto Gachagua raises 100 million for Kimani Ichung'wah overnight. Kuna shughuli fulani Kimani Ichung'wah alikuwa anafanya katika constituency yake ya Kikuyu. So ile shughuli, mtazamaji wangu, alikuwa ana raise pesa ili kuweza kuhakikisha kwamba anawasponsor wanafunzi almost 300 waweze kupata masomo. So Bwana William Samoei Ruto wakachangisha 100 million. Sasa wanachangisha 100 million ili wachukue katika constituency ya Kimani Ichung'wah ya Kikuyu, ili Bwana William Samoei Ruto aonekane kwamba ni mchapakazi, ili hali hajaweza kuachilia pesa za CDF. 100 million zinatoka wapi? Kipindi ambapo wanazichanga ziende kufanya mradi upande wa Kikuyu constituency ya Bwana Kimani Ichung'wah. Na watu wanauliza, and how about ukute kwamba hizi 100 milioni zenye waliweza kuchangisha ni zenye wamekuwa wakiwanyanyasa wa Kenya kwa kuweza kuwauzia mafuta ya bei ghali, kwa sababu Kimani Ichung'wah ndiye amekuwa mstari wa mbele kuweza kutetea Bwana William Samoei Ruto kwamba eti kwamba waliweza kupata serikali ambayo imeweza kuharibika, ndio maana wakaongeza mafuta ili kuweza kuhakikisha kwamba economy ya Kenya ina stabilize. Bwana Alfred Keter anauliza hizi 100 milioni zinatoka wapi? Kipindi ambapo tumekuwa tukiona mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, William Ruto wakiwa kwa magari wakimchongoa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba huu aliweza kuwaachia serikali ambayo haikukuwa na kitu chochote, empty coffers. So umekuwa ukisikia Rigathi Gachagua akiimba hilo eti kwamba sisi hatukupata pesa kwa akaunti ya serikali, walikuwa wameiba zote. Sasa hizi 100 million zinatoka wapi? Wanachangisha kuchukua katika constituency ya Kimani Ichung'wah, lakini CDF zenye ambazo zitasaidia watoto wote kote nchini hamna. Hili ni swali nzuri kabisa Alfred Keter anauliza. Wakenya mnadanganya eti kwamba waliweza kupata serikali yenye haina kitu, lakini angalia pesa zinachangishwa usiku peke yake, 100 milioni zinapatikana. Wakenya mkienda kuuliza mambo na ajira ziko wapi, mnaambiwa kwamba bado tunaendelea kuunda uchumi. Kipindi ambapo uchumi utakuwa, tutawafanya nini? Tutaweza kuwaundia kazi. Mnaenda kuuliza mbona unga unazidi kupanda, mnaambiwa kwamba eti waliiba pesa, economy ya Kenya ikapanda juu. Waliiba pesa wakapandisha value ya Kenya, ya shilingi ya Kenya, lakini pesa 100 million zinapatikana. Hicho ndicho kitu ambacho Bwana Alfred Keter anauliza upande wa hapa nchini aweze kupata majibu. So uliweza kuona Bwana William Samoei Ruto kwa sababu aliweza kulandi katika taifa la Kenya siku ya Alhamisi. Ijumaa alikuwa upande wa Nakuru. Kipindi ambapo alikuwa upande wa Nakuru, graduation ya NYS. Bwana Ruto akasema kwamba ameweza kuomba Wakenya wale ambao wanataka kazi katika rubaa za kimataifa, iwe Saudi Arabia, iwe Dubai, iwe Qatar. First of all, you have to join NYS. So after joining NYS, then after graduating from NYS, now you are free kutafuta kazi katika rubaa za kimataifa. Nao mtazamaji wangu, sasa hivi ni ishara kwamba hizi kazi ambazo amekuwa akisema kwamba vijana mtapewa kazi za online digital platforms zenye amekuwa akiwaambia kwamba Dubai wameweza kumpea kazi za online digital platforms, zenye mmekuwa mkiambiwa kwamba taifa la Germany wameweza kumpea kazi za online digital platforms.
Hiyo ilikuwa ni hot air, kwa sababu hapa hivi anatuambia kwamba news in Ruto orders Kenyans seeking jobs abroad to join NYS first. So kama hauja join NYS hauwezi ukapata kazi upande wa rubaa za kimataifa. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa ndio Alfred Keter anasema kwamba Afro Cinema continues, yaani bado ukora unazidi sasa kufanya nini? Ukora utazidi kuongezeka. Itafika 2027 watu wamuulize zile kazi ambazo ulikuwa unatuambia za digital online platforms zenye ulikuwa unatuambia eti Germany wameweza kukupea kazi almost 200,000 ziko wapi? Ataanza kuambia kwamba niliwaambia mjoin NYS mkigraduate mkuje kwa ofisi yangu niwapee kazi. So anataka kutuambia kwamba wale wachache ambao wamekuwa wakigraduate kutoka NYS watafanya nini? Watapata kazi upande wa rubaa za kimataifa. Na nielewe mtazamaji wangu. Ndicho hicho baada aliweza kusema kwamba President William Samoei Ruto akasema kwamba we are concluding negotiations with Germany, Saudi Arabia and other 8 countries on export of labor and NYS will be the central organization for pre-deployment. Sasa kipindi ambapo anatuambia kwamba eti kwamba we are concluding negotiations with Germany, Saudi Arabia and 8 other countries on export of labor. Let me ask you, Maina. Juzi Bwana William Samoei Ruto akatoka hapa nchini akaelekea upande wa Germany. Akatuambia kwamba ameenda kutafuta kazi 200,000. Akatoka hapa nchini akaenda Saudi Arabia. Akatuambia kwamba ameenda kusign deal ya 500,000 job opportunities. And then now sasa hivi kwa sababu hizi ziara zilishakwisha pitwa. Ilikuwa mwezi wa 10. Yaani mwezi wa 10, 11. Sasa hivi anatuambia kwamba we are concluding. So kumaanisha kipindi ambapo aliweza kuelekea upande wa Germany, kipindi ambapo aliweza kuelekea upande wa Dubai, kipindi ambapo aliweza kuelekea Saudi Arabia, hawakumaliza yale mazungumzo. Hawakumaliza yale mazungumzo kwa sababu hapa hivi anatuambia kwamba we are concluding, meaning they are now continuing with the negotiations. Wakiamka leo wanaongea mazungumzo kidogo, kesho vile vile. Hilo ndilo Alfred Keter anatuambia kwamba let me not make any comment about this because it's a kind of a liar. It's kind of lies. Huh? Na ndio hii sasa Bwana Alfred Keter baada ya kuweza kumgundua William Samoei Ruto kwamba ni muongo, ni mkora, akaanzisha vuguvugu kutoka upande wa Rift Valley kuweza kuhakikisha kwamba anamnyoa William Samoei Ruto na kuweza kukata makucha yake. Ifikapo 2027 utakuta kwamba amekwisha lose what we call ujuaji pamoja na kujulikana kwake upande wa Rift Valley, kwa sababu amekuwa akiandaa mazungumzo kila kaunti ambapo anawaambia kwamba mlidanganywa kwamba vijana wa bodaboda watapewa kazi, hawajapewa. Mama mboga watapewa kazi katika serikali ya Kenya Kwanza, hawajapewa. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya bwana Alfred Keter sasa kuamua kumshambulia William Samoei Ruto baada ya kuondoka hapa nchini, baada ya kuzungumza kwamba katika kazi ambazo zitakuwa zinapatikana katika rubaa za kimataifa NYS ndio itapewa first priority, meaning wale Wakenya wote ambao wanataka kazi upande wa Saudi Arabia, wanataka kazi upande wa Canada, wanataka kazi upande wa Germany, first of all they have to consider joining NYS. Wazo lako ni lipi? Sema nasi. Akina dada zetu ambao mnaenda kutafuta kazi Saudi Arabia, mumesikia sasa hivi mnafaa kuingia NYS kwanza. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.